Asante Reginald Dasika kutoka Mwanza. Watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wakiwa na silaha wameteka malori matatu yaliyokuwa yamebeba wafanyabiashara waliotoka mnadani kijiji cha Nyanzwa wilayani Kilolo mkoani Iringa na kumuua mtu mmoja na kujeruhi wengine 15 wakati wakijaribu kujihami.
Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Julius Mjengi amesema watuhumiwa hao walifanikiwa kupora simu za mkononi 37 na fedha taslim zaidi ya shilingi milioni 12 walizokusanya kutoka kwa wananchi hao waliokuwa wamefanya mauzo mnadani. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa Kamanda Mjengi, watuhumiwa hao ambao hadi sasa wanasakwa kwa udi na uvumba walifanya uhalifu huo saa 3 usiku wa kuamkia leo baada ya kujificha porini na ghafla kusimamisha malori hayo matatu na kuamuru wafanyabiashara kushuka na kuanza kuwapekua.
Majambazi haya walipoyasimamisha malori hayo waliamuru watu wote waliokuwa mle ndani washuke, na walishuka na wakawa wanawapora sasa pesa pamoja na simu walizokuwa nazo. Kwa hiyo simu mbalimbali kama 37 ziliporwa, na majambazi hao pia walipora fedha ambazo mpaka sasa ni kama milioni 12.
Hata hivyo, wale waliokaidi kupekuliwa ndio waliopigwa kwa mapanga na marungu, huku mfanyabiashara mmoja mkazi wa Mikumi wakimfyatulia risasi kichwani na kufariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Mtakatifu Kizito iliyopo Mikumi. Polisi wanaomba wananchi kutoa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwa watuhumiwa hao.
Hatujamtia mbaroni mtu yote mpaka sasa, lakini askari wako wanaendesha msako mkali katika kijiji cha Nyanzwa, Mtandika na maeneo mengine kule ili kuhakikisha kwamba tunawatia mbaroni watu hawa ambao wamehusika na tukio hili. Nitoe tu wito kwa wananchi wowote, mtu yote ambaye atakuwa na taarifa kuhusiana na hawa majambazi wanaofanya tukio hili atupe taarifa ili tuweze kuchukua hatua za kuwakamata.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.